Na mtazamaji, karibu tena katika episode number 2 ya simulizi hii ya Bwana Haruna hapa katika kipindi chako pendwa kabisa cha Maisha ni Fumbo. Tumerejea tena kuendelea pale ambapo Mr. Haruna aliweza kuishia baada ya kuweza kukutana na nyoka mkubwa, lakini wakaenda wakamsaka yeye na wananchi, lakini hakufanikiwa kumpata. Baada ya hapo yeye alirudi nyumbani, lakini pia na kujibwaga. Ilikuwaje? Endelea kuungana na mimi Mr. Ink katika kipindi chako hiki pendwa kabisa, tukiwa na Mr. Haruna hapa anaendelea kutupa utamu wa historia yake. Ni historia ya kweli kabisa, wala si mambo ya kutunga, haipatikani pengine, bali ni ndani ya First TV TZ. Bwana Haruna, karibu endelee kutupa historia yako, ilikuwaje?
Basi baada ya kujibwaga pale godoro langu nikiwa na msongo wa mawazo, fedhea kwamba nimeonekana muongo mbele za wanakijiji. Basi kaa zangu pale ndani, mchana huo jua kali nje, ni mida ya watoto kutoka shule na wadogo zangu pale nyumbani ambao wanasoma ile shule ya msingi, ile ipo sekondari. Ule wa shule ya msingi akawa amefika. Sikuweza kula ule muda, mama alinitia chakula nikamwambia nitakula baadaye. Sasa waliofika wale baba na mdogo wakaanza wenyewe kulipa story pale ndani. Kaka, tupita pale kijiweni pale wako unacheza draft kina Masalu. Tusikie kwamba eti umeona nyoka mkubwa sana umekimbia mno. Hivi ni kweli au ni uoga wako? Wanasema ni uoga wako tu ni. Sasa yule masiara watoto nikaona nikamchenjia dogo nikamwambia sitaki utani. Hayo mambo sio tena ule mambo ya brother brother. Au huwezi mtoto akaunaliza sana unampiga biti. Dogo akawa ametulia kabisa, hamna hiyo kitu kama hicho. Wakawa wamebadilisha nguo pale, wakaenda nje wakaandaa mambo pale. Walifuata baadaye twende tukapata chakula. Basi nikaona sababu kuna company tukala. Kwa nao pia piga piga story mbili tano za mambo ya shule nini hivyo. Basi baada ya kupata chakula pale cha mchana, pumzika pumzika pale, nikaamua kutoka kunyosha viungo. Basi nikaenda kwa rafiki yangu mmoja, yeye huwa ni mpenzi sana wa masuala ya mpira. Sio kilikuwa kinapigwa siku hiyo uwanjani. Mpenzi sana wa Yanga yule jamaa. So Yanga ikawa iko uwanjani. Sasa nikasema niende kwa jamaa wangu nikamtania kidogo tuyajenge. Basi jamaa anasikiza mimi fika jamaa ananipokea vile anaanza kunifanyia masiara. Nyoka huyo akaya. Wangu bwana sikiza mimi sikujia. Mambo kama sikujia bana. Sawa? Ngoja kusalimia pia tusalimiane basi kwanza. Tukasalimiana pale. Basi nikaketi. Mara kidogo mechi iko bado haijaanza, mambo matangazo matangazo nini. Wanataja ma first 11, usajili ulikuwaje na nini, vitu kama hivi hapo. Basi kidogo dakika 15 mbele akaja binti mmoja hivi. Yeye pale pale kijiji tunafahamiana kwa sio sana lakini ni wa pale pale. Sio mgeni wangu mimi, sio mgeni kwake. Fika pale akamuulizia mama yake na yule rafiki yangu pale. Amuulizia akamwambia mama hayupo, ametoka. Vipi tumwambieje? Basi shida yangu mimi na mama tu, shida za wanawake zaka kamtania kitu kama kile pale. Basi ile lakini akati kabla hajaondoka akaniangalia. Jamaa akamtania, vipi umemuelewa jamaa? Mbona unamwangalia sana? Akasema hapana. Huyu bwana usiku wa jana mimi nimemuota. Tukatulia, nikaniota kwa lipi? Tukakuta wote tumemkodolea macho yule dada. Pap, tumemwangalia kwa pamoja. Sasa akanikazia macho mimi. Akaniambia tumekuota wewe ukibeba nyoka mkubwa sana kichwani. Kakuweka paka magebegani huku, mimi niko na mama yangu. Mama anakusisitiza, shusha nyoka atakudhuru huyo.
Kastaajabu sana.
Sasa nikawaza huyu binti mambo haya vipi? Nikajua tu labda anatengenezea tu story kwa sababu amesikia asubuhi nimekiamsha.
Haya, kama nakuletea utani.
Asubuhi si nimewatikisa wanakijiji. Alafu wote hawaamini kama ile issue ilikuwa ni kweli. Maana hawakuona mimi tu ndo nimeona. Sasa wasikia bado dunia ina maajabu. Ndo hapo sasa. Nikawa bwana anatengenezea masiara tu. Sikumfuatilia sana, nikaachana naye. Basi tupiga piga pesa ya jamaa wangu, mechi ikaanza mpaka imeisha. Nikarudi zangu nyumbani. Sasa nimekaa kaa zangu pale nyumbani jioni, mara sasa nyingine yakaendelea kama kawaida sasa. Ile hali sasa haikunani tena yani. Haikuendelea tena, nikawa kama siku tatu nne mbele maisha yaendelea kawaida. Siku mtoka zangu Nimeamka asubuhi, nyumbani pale kulikuwa kuna vinyasi nyasi. Kaanza kupalilia palilia. So unajua nyumbani pale, yani hauko busy sana. Kuamka ni unajituma mwenyewe. Na uzururaji kwa kijijini sio mzuri. Kwa asubuhi huwezi kwenda kujua mtu, hapana. Kama unaona huku mjini mtu anatembelea nini, ukiamka asubuhi ukae nyumbani fanya shughuli zako mpaka mchana ndio unaweza ukatoka sasa. Hiyo ni desturi ambayo ipo na ni nzuri kwa kweli. Inapunguza uzururaji. Basi palilia zangu pale nyasi, tunaweza kupalilia zile nyasi pale, nimeenda mtoni nimechukua maji, nimekuja nimejimwagia, nimependeza, nimekaa kwenye msingi pembeni, pale kulikuwa kuna kimvevu, kuna msingi wa nyumba nyumbani. Mama akiwa anaendelea shughuli zake ndogo ndogo pale nyumbani, basi mama mmoja akaja ambaye ni rafiki yake na mama, wakaongea ongea, sikuwa nasikia mazungumzo yao, lakini alikuwa anaongea kwa ananitazama. Basi mama akaniita kunishirikisha yale mazungumzo yao. Bwana, huyu mama yako ana shida, ana shughuli pale kwake, anataka kujenga, anataka mtu kumkatia miti mizuri iliyonyooka kwa ajili ya kujengea kijumba pale kule kijijini kwa jengea miti. Kwa mtu akitaka kujenga anakata miti, anaita watu, mnamsaidia kukandika, hivyo mambo ya ujamaa yale yani. Mambo kama hivyo yanakuwa tu ni kawaida tu kusaidizana tu kama vile pale. Mama, miti kiasi gani? Miti ya nyumba chumba na sebule. Kupiga sasa miti kuikusanya chumba na sebule kama siku 3 hivi. Mama, hiyo kazi ni kama siku 3. Akaniambia sina haraka sana, maana masika bado. Kwa hiyo hamna shida. Tukubaliane shilingi ngapi? 10,000. 10,000 sio kama 10,000 ya sasa hivi, hapana, ilikuwa 10,000 kidogo nzuri, yani 10,000 ilikuwa ya rangi ya blue. Unaona? Alafu ni 10,000 ambayo ukitumia yani mambo yanakuwa mambo yanakuwa mazuri. Unanunua hiki, unanunua kile, hivyo. Kasa kama baisikeli ilikuwa nanunua shilingi 30,000. Umeona kitu kama hicho. Basi ile hela mama akasema nitakupa, haina shida, utanikatia miti safi. Yule mama baada ya kuondoka pale, kwa jua kamepoa poa, nikaona isiwe tabu. Ngoja niende nikakate miti hiyo, sasa nianze kupunguza kazi, maana sina kazi hapa nyumbani ya kufanya. Basi nikachukua zangu kamba, panga na shoka. Tukaa vizuri, tumeviangalia viko vina makali ya kutosha. Nikaenda zangu porini. Kuna miti pale ilikuwa mingi mingi, kuna miti ambayo imenyooka, matawi yaliyonyooka ambayo kuweka kwenye mkuta wa nyumba inanyoosha vizuri. Sio mnene kama shina, hapana, matawi tu yale matawi. Basi kaona mti mzuri nimeupenda, nikafunga vitu vyangu vile kamba na nikafunga kamba ile panga na shoka, afu mimi nikaanza kupanda kama nifunga kiunoni ili kule ifike vile vitu nivivute vipande juu. Basi hamna mtu ananiambia nipe kitu fulani, hapana. Basi kupanda kwenye mti, kana tawi moja nataka nilikate vizuri, nikatoa majani madogo madogo ambayo yanaweza kanipa usumbufu, kainua ile, naenda kuinua shoka hivi nikate. Naona ile nyoka jivinga kwenye ule mti, afu sura imeniangalia.
Na wakati unapanda hukumuona
Hapana. Siku moja mti kiangazi matawi sio mengi sana kwenye mti. Kwa hiyo hamna kitu kukinga sana. Bana we. Nyoka yule kanitazama hivi kwenye ule mti. Hapana kukata ile shoka. Bana mtangazaji, nilipata ile butwa mshtuko wa moyo ukaenda spidi, sikujua niliteremkaje kwenye ule mti.
au kudondoka.
Hapana, wala sikuumia. Ila vitu kwa vimefungwa kwenye kamba, panga lilifungwa kwenye kamba, shoka nilikuwa nimeshika mkono kwa ajili ya kukata. Toka pale makelele sasa, nyoka, nyoka, nyoka. Kimbia.
Na ukikumbuka ulikuwa yule nyoka uliomwona mara ya kwanza ndio huyo huyo.
Huyo huyo, ukubwa, rangi vile vile. Kimbia spidi, kelele. Sasa muda mwingi ya jioni, kijijini kuta watu wengine wamerudi shambani, wengine hawajarudi shambani. Sasa nenda kuingia pale, kuingia sasa nyumbani pale kijijini, watu wamekusanyika, ile kelele wakazisikia kutoka mbali, wengine wananifuata, unaona, wengine wameshajiandaa kama ninafukuzwa nyuma na kitu. Wewe haraka haraka nje kutoka shambani na majembe na kwenye mti, jembe linaning'iniza pale. Panga unaweka tu kwenye kona pale nje. Sasa kulikuwa silaha za watu wameshashika tayari. Sasa nilipita nyumbani pale, baada ya kuingia chumbani nikaenda chooni. Sasa baada ya chooni alikuwa mjomba. Wewe nikatoka chooni, nikarudi chumbani.
Sawa. Chumbani.
Mama naye akanifuata nyuma sasa. Spidi. Tukawa tukaingia naye pamoja chumbani kwangu.
Ndani.
Mwanangu vipi?
Kuna tatizo gani?
Mama naye anahema huko anajifunga funga nguo. Sorry, niliingia chumbani kwa mama. Kutoka chooni nikaenda chumbani kwa mama, piu, chumbani kwa mama mzazi, chumba cha wazazi. Imagine. Yaani nikuta mama hata anavaa hivi kwa sijui.
Kwa uelewi. Kutokana na uoga wa nyoka.
Bali kuta mama alikuwa anakunja kunja nguo baada ya kuwa zimekauka sasa jioni. Basi sio hata pasi hamna, unaweka chini ya kitanda yani. Ilikuwa ni bonge ya pasi ile pale. Anko anatoka chooni anavaa vaa, anakuja mlangoni pale kwa mama sasa.
Sasa itakuwaje? Naam, mtazamaji, hiyo ndio historia ya Mr. Haruna hapa inazidi kunoga. Watazamaji, kama ulivyosikia Mr. Haruna hapa anavyotuelezea, vitimbwi bado ndio vinazidi kuwa vitimbwi. Kakutana tena na nyoka kwa mara nyingine tena. Ilikuwaje sasa? Je, watu watamuamini ama watamuona taira kutokana na jinsi ambavyo anakimbia, anapiga kelele nyoka nyoka, itakuwaje? Mtazamaji, nakusihi uendelee kufuatilia kipindi hiki cha Maisha ni Fumbo katika stori hii ya bwana huyu Mr. Haruna ili uweze kujua ilikuwaje, lakini pia yapo ya kujifunza. Utatoa ushauri wako katika comment hapo. Ni mimi ndugu yako Mr. Ink, either you like you can call me MK. Subscribe channel hii uweze kupata mengi zaidi yanakuja.